Niliwahi kuambia, nafikiri hapa, siku moja sisi tulikuwa tumekaa katika kikao cha viongozi wa dini sura mbalimbali, Waislamu na Wakristo. Katika kikao hicho, msema chochote, msemo wa Dar es Salaam wanaita msema chochote, yani MC, msimamizi wa yale mazungumzo, wanaweza kumuita msema chochote. Kabla ya kuanza akasema, jamani, dasturi ya semina zote huwa ni kuangalia hofu na matarajio. Bila shaka kwa kukaa pamoja Waislamu na Wakristo zipo hofu na matarajio. Inawezekana Waislamu wana hofu fulani, hivi tukikaa na Wakristo kweli kuna usalama hapa? Na Wakristo hivyo hivyo pengine wana wasiwasi wakikaa na Waislamu kuna usalama hapa? Na pengine kuna matarajio kwamba labda tunaweza kujua jambo fulani kwa Wakristo au tunaweza kujua jambo fulani kwa Wakristo, kwa Waislamu. Msemaji wetu akasema hivi, napenda niulize swali ambalo hilo ni swali moja katika kila upande. Nyinyi Wakristo mnavutika nini kwa Waislamu? Na nyinyi Waislamu mnavutiwa na kitu gani kwa Wakristo? Ingelikuwa wewe uko upande wa Waislamu umeulizwa swali hilo, ndugu yangu Muislamu, unavutiwa kitu gani kwa ndugu zako Wakristo? Shehe, wewe ungewaambia nini? Kwamba unapenda ule msalaba, unapenda wanavyoimba wakiswali, unavyopenda wanavyotumia gita, unapenda kuswali kwa wiki mara moja. Unachopenda hasa kinakuvutia nini kwa Wakristo? Wakristo walipoulizwa wakasema, bana, sisi kwa Waislamu tunavutika mambo mawili. Jambo la kwanza, tunavutika na ibada ya Waislamu mwezi wa Ramadhani. Hakika mwezi wa Ramadhani Waislamu huwa watulivu mno, jamii huwa ina utulivu mno. Jambo hilo likitokea limekutana na sikukuu zetu ama za Pasaka au Krismasi, kwa hakika sikukuu hizo hupoteza thamani kwa sababu ya Waislamu wanapokuwa katika Ramadhani. Kwanza wanakuwa wakarimu, wapole, wema sana. Jambo hilo kwa hakika linatuvutia. Sijui katika dini yetu tunaweza tukaliingizaje likapata nafasi. Wamevutika na jambo bora au hawakuvutika na jambo bora? Akasema sio hilo tu, lakini jambo la pili tunavutika kwa Waislamu swala tano. Sisi tunaswali kwa wiki mara hiyo, lakini inatokea wiki mbili, wiki tatu hujenda mtu kanisani kwa sababu ya shughuli nyingi. Wenzetu kila siku mara tano na kila siku wapo. Wana kitu gani wanachokipata? Hawachoki, kila wakati wanakwenda. Sisi tungepangiwa ibada hizo kila siku, nafikiri makanisa yangekosa watu. Maana yake hiyo wiki moja hiyo, misa hiyo moja ya wiki moja, ama ni Jumamosi au Jumapili, nanga zinapaa. Tena ikitokea pasta hayupo, na sala inakuwa haipo kabisa. Watu wanafika wanashukuru, leo pasta hayupo, afadhali, wanaondoka. Lakini Waislamu hata wakimkuta shehe wao hayupo, wanaswali wenyewe. Ili jambo lina uzito wa kiasi gani kwao? Tunavutika sana na jambo hilo. Alhamdulillah, wameyaona mambo makubwa katika asrarul Islam, wameyaona mambo ya muhimu sana katika dini ya Kiislamu. Hakuna hakika kama Waislamu wanauona umuhimu huo ambao wasio Waislamu wanauona umuhimu huo kwa Waislamu.